Indaba ya mtini wena, mizimu ya Temeke, mizimu ya Makumbusho, mizimu ya Mbagala, msaidie mjukuu. Mjukuu, nyumbani kwenu wanataka kukuoa wadogo zako sababu ya mali.
Naam.
Tutaweza, watakushinda. Mjukuu, mjukuu, watakuweza hata siku moja.
Eh,
Mali zitarudi mkononi mwako.
labda nikwambie kwanza kaka mkubwa, mi sina mali.
Ongeza sauti.
Yaani hata akiongeza sauti nishazingua. Amesema kwao hawana mali.
Na kweli akiongeza sauti ni kama anatukoromea sisi sasa.
Yaani kwenu hamna mali.
Ehe.
Alafu sio wadogo tu, mimi ni wale watoto wa mtaani.
Watoto, sasa mtoto wa mtaani mkubwa hivi, uweze mambaba wa mtaani. Sawa?
Basi hapa nikosea.
Yaani sasa umri huu kujiita yatima ni aibu. Sawa?
Hata kama una wazazi.
Sawa, mimi
Wewe
Wewe sio mtoto wa mtaani. Hem, mtengua kauli ili mizimu hata isikasirike.
God have mercy upon us.
sawa, mimi ni mbaba wa mtaani ambao wazazi wenyewe siwajui walipo.
Yaani wewe kuto kuwajua wazazi haihusiani kwa umri huu.
ungekuwa na hela ungekuja.
Mimi kama kweli ni mtu wa mtaani, hata mimi ningekuwa mzazi ningekukimbia. Sawa?
Alafu nimekuwa kama jinga. Ehe.
Eti mimi ni mbaba wa mtaani. Aibu, eti wazazi siwajui.
Ehe. Atuambie shida yake.
Eleza shida yako
Bana hatuwezi kwanza kutabiri.
Sawa.
mjukuu mpumbavu.
Sawa, mimi nina shida. Nachotaka
Shida bwana inaonekana. Yaani wewe shida utakosa shida.
mganga, ndio maana nimekuja hapa.
Yaani kuja hapa watu wenye raha hawajagi hapa, wanaenda kwenye sehemu za starehe.
Yaani
Ah, basi.
ndio maana tumekwambiaje, ongea shida yako, tunajua una shida.
Unaelewa shida ni eti nina shida.
Eti mimi kweli nina shida.
Huonekani baba.
Ehe.
Haya. Eleza shida kwanza kwenye shida, ielezee kabisa.
Elezea shida, usianze kusema mimi nina shida.
Unaonekana bro.
Sawa. Mimi naomba mnitafutie ajira serikalini.
Jamani na vichekesho. Tukutafutia ajira serikalini. Yaani sisi tunakusababishia nyota ili upate kazi.
Nitaka ajira serikalini au kwenye shirika lolote.
Sisi tunasababisha nyota, kazi hatuwezi kukupatia ili upate kazi.
Elimu yako labda kwa mfano tujue tunadili na watu aina gani sasa.
Safi.
Sasa mimi si baba la mtaani, kiukweli sikusoma. Maisha yangu yamekuwa mtaani, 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 jalalani, mtaani.
Sio ukusoma, usijidharau. Sawa, form 4 nao ni elimu, usijidharau.
Umeishia darasa la
Vijana wengi wanakosea.
Sijafika.
Hujafika? Kweli hujasoma.
umeshangapi? Umeshangapi?
Yaani mimi labda pale nilipokuwa nalala nilikuwa nalala karibu na shule ya msingi ya Kigongoni.
Umeishia la ngapi yani?
Yaani umesha ngapi? Kukaa karibu na kanisa ifanye kwamba wewe Mkristo.
Kiufupi sijasoma.
Hujasoma. Yaani taja ni ulipoishia, taja usiogope. Mizimu inaona.
Darasa la ngapi?
La pili.
Nataka aje serikalini.
Hadi mimi nimekuzidi. Mimi nimefanya mtihani wa darasa la 4. Nikapata ilikuwa ngapi? Ilikuwa nimesahau.
Wastani C.
Kwa sababu si ningeendelea.
Ahe. Umesema nataka aje serikalini, umeishia la pili.
Serikalini au shirika lolote kubwa.
Yaani serikali ipi? Serikali kuu ya mizuka au? Unajua mimi kiukweli nimetoka kwenye uganga. Nataka ndili na wewe papendeko hivi kibinadamu.
Nashukuru kwa kunisaidia kwa hilo.
Siwezi kukusaidia.
Bado tujakusaidia
Darasa la pili usaidiwi. Darasa la pili kwamba ukajikite.
kwenye shughuli zingine ila serikali alafu inakuwa ni pole.
Kilimo kukata mago serikali. Eti nipate ajira angalau.
Mimi kwa walivyosomea kwenye kile kibao chenu pale kwamba mnawezesha kupata watu ajira.
Eti. Nawe stuka. Hata kama tunaweza darasa la pili. Okay, tuseme okay. Haya.
Aya, wewe ungekuwa mganga. Sisi ndo tumesha la pili, umetusaidia.
Okay. Tuseme okay. Tuseme na si uchukui pumbavu.
Mnatubebesha mizigo.
Tuseme ukweli serious, sawa. Tunataka tupatie ukuu wa mkoa. Toa mkuu wa mkoa gani tumtoe ukae wewe wa darasa la pili.
Sasa nyinyi ndio mwangalie wa kunitoa, sio
Uangalie nini? Hamna kazi bwana.
Okay.
mimi eh?
Hebu msaidie. Kuna yule mshikaji wako yule anaweza akamsaidia kazi sasa za kiume.
Tupe sasa wewe itabidi nikusaidie na nili. Unajua Vala
Wanatoaga nani kreki kwa nani kwa vioo kwenye
kwenye vioo, wanasafisha ukungu kwenye taa.
Nawajua hata tangazo lao walishalipaka kipeperushi, wanasema wana nani hata nini hizi wanawasaidia vijana mafunzo
da yale ndio ungekomaa nayo. Wanatoa mafunzo kwa vijana.
Kumbe ulisoma na kipeperushi.
Walinisomea watu kwamba wanatoa mafunzo pia unaweza ukajiajiri.
Sasa wewe sio kijana.
Huku ulikuja kufanya nini? Huku kwetu.
Kwa nini umevuka vala ukaja huku? Tunajua ni mteja, kumbe mtego.
Yaani wewe
Alafu una
Bana, yani.
ungeanzia Vala, ungepata ajira kule Vala, ungekuja huku ili tukusafishe nyota wakuongezee pesa na nini mshahara.
Sasa ngoja.
mshahara.
Sasa Vala mimi nachojua kwamba wao wanatoa kreki kwenye vioo, wanasafisha taa kwa mujibu nilivyosomewa.
Ehe.
Sawa. Pia wanatoa mafunzo kwa vijana ili
Ya nini?
Sasa wewe hutaki kujikomboa, unataka ukombolewe au ni kukombe kwa makofi?
kujikomboa. Sasa mimi
Sasa
Usicheke.
Hapana
Ujue maskini akawa anacheka unaaibisha. Eti linacheka lione.
hapana. Hapana bwana.
Kondo hivyo we.
Nilikuwa nataka kazi kubwa kubwa.
Basi anzia Vala sasa, tunakwambia sisi.
Ila nyie, wewe unataka vitengo yani.
Elimu kubwa umeikosa, unataka kazi kubwa.
Ila kazi kubwa unaitaka. Au si matatizo makubwa.
Wewe malizie maelekezo ya Vala ili aweze kuondoka sasa.
Siwezi kumalizia kama wewe hujajiongeza, hujasoma mpaka hapo, wewe nenda. Acha tudili na wateja.
Nenda kawaone Vala, watakusaidia. Utakachokipata kule Vala utarudi hapa kuja kutoa shukrani.
Tukumbuke, ikumbuke mizimu. Mjukuu wangu mizimu imekusaidia.
Unaitwa nani?
Wengi wanapenda kuniita Dochu.
Sasa akina nani wanapenda, wewe ndo unawalazimisha. Nani atapenda kukuita hivyo?
Sasa hauna hela, watu wapende kukuita Duchu.
Nani apende? Wewe ndo unalazimisha. Wengi wanapenda kuniita. Wewe ungependa wewe?
Lakini sasa nasikia wako Mbeya, sijui tu Mbeya tu watu hapo.
Sio Mbeya bwana, kila mkoa wale, Dodoma, sijui Dar es Salaam, kule hamna sehemu hawapo.
Bana, mimi naombeni washukuru kwanza. Kwa nikaone Vala amenipa somo kubwa. Lakini naombeni hata nauli.
Dogo, jiongeze, acha kuleta comedy hapa.
Sisi wenyewe tuna 600 tu ya kurudia hapa.
Unayo hapo, ipo kwangu hapa ninavyokuambia, ipo kwangu na mimi ndo roho mbaya. Huwezi kulamba, tembea. Mosi mosi.
Yaani kama nilivyokuja.
Baba wa mtaani. Eti mtoto wa mtaani, muone.
Unaona kakachupa nika energy tumemaliza, tumeweka vidude hivi.
Hapa tumejiongeza. Toka.
Nenda.
Sasa nyinyi kwa nini msiende kwa nani Vala?
We bwana.
Tunapiga sisi huko, tupo likizo mdogo wetu.
Mi niko pale kitengo pale in charge. Mimi kioo hata kama kimepasuka aje. Yaani hata kama kimepasuka aje, naingia katikati.
Sisi gari hizi tunafuta ile. Sisi wenyewe bila varo sasa tukinunua vitambaa hivi.
Vala mimi ndo amenisaidia hivi. Mwenyewe baba la mtaani kama wewe hivyo.
Umlio.
Eti mtoto wa mtaani yani nimejisikia vibaya kweli.
Basi ngoja ngoja nikawaone.
Yaani
Sasa
Sawa?
oh, mzee wa Vala.
wasalimie basi.
Mtoto wa mtaani. Yatima mwenye miaka 28.
Jamani, la leo tunapata wateja wa aina moja tu.
Leo ulikuwa ni mtihani huu. Huu ulikuwa ni mtihani kwa kweli.
Aya, njoo Texas sasa.
Ila wazazi nao